We vipi? Mbona mbio mbio? Kuna nini? Kuna mtu anakufukuza au?
Yaani mama, nimechoka. Nani mwingine anifukuze mama zaidi ya Jeni? Mama Jeni atakuja tuoi.
Umefanya nini tena mpaka akufukuze?
Yaani mama, nimewakuta na kikao hapo sebuleni. Yaani wanatuzungumzia waziwazi. Yaani kwa taarifa yako mama, hawa watu wana mpango wa kuondoka huko ndani. Na Jeni ndio kiongozi wa kikao hicho. Tena anamkataza mamake asiondoke. Mimi nikaa tu napita kama yaani nataka nipite. Na shangaa Jeni ananifukuza. Hivi mama, tutakuwa tu kwenye nyumba ya kaka yangu mpaka lini? Au kwenye nyumba ya mwanao mpaka lini?
Yaani inabidi huyu Luka aje leo niongee naye leo leo. Kama vipi tuondoke tuachie nyumba yao.
Wewe tena mama, umeshakata tamaa. Wewe si ndio kila siku unasema kwamba hutaki kutoka humu ndani. Kulikoni? Umeyaona eh? Yameanza kukushinda eh? Mimi nilipaki virago vyangu hapa, nikataka kuondoka, ukasema. Haya, yanaanza kukushinda.
Sasa tutafanyaje mwanangu? Eh? Mambo yenyewe ndo kama haya unavyoyaona. Jeni amegeuka kwa bondia.
Sikia mama, mara ya kwanza nilikuwa kama wewe, nataka nikate tamaa, niondoke. Lakini nimejua kwamba dawa ya moto ni moto. Hawa watu wapo kwa ajili ya kutuona sisi tunakosa furaha na kuondoka hapa. Cha msingi mama, mimi nienda kijijini nikachukua wanangu wote niwalete hapa. Si kwa mjomba wao bwana. Yaani tunakuwa titi for tati. Akiongeza mtu na sisi tunaongeza mtu. Yaani kwa kifupi, si mamake amekuja. Mimi nikachukua wanangu kijijini waje hapa kwa mjomba wao. Tena yani simwambia hata kaka, mara atabisha, yani ataniona na watoto hapa.
Yaani katika siku ambazo umeongea mwanangu ni leo. Yaani leo ndo nimejua kwamba una akili kiasi gani. Tena fanya haraka. Usichelewe. Walete wote kwa mjomba waje wafurahi na wao. Kama walivyosema dawa ya moto ni moto, washenzi hawa.
Yaani mama we acha. Kama navyomuona wifi. Atakavotoa macho kama bado na mlango na alivyo mchoyo. Ndo nitamuona sasa. Yaani mama, hapa nimewaza na kuwazua, sio mchezo. Yaani mama, nataka niwafanyie surprise. Yaani watashtuka. Ehe, wanangu, karibuni. Hapa ndo mjini. Hapa ndo kwa mjomba yenu. Jisikieni mpo uhuru kabisa, jisikieni kama nyumbani. Mmepaonaje?
Pazuri mama, yani pazuri sana. Ndio maana ulikuwa hutaki kuja nyumbani. Unafurahia tu huku. Ah, mjomba kweli ameweza mama.
Hamna mwanangu. Si unajua bibi yako anaumwa, kwa hiyo nilikuwa nimekuja kumuuguza. Ila nimwalete na nyinyi mfurahie kidogo, afu mtarudi.
Asante mama. Nimepapenda pazuri. Shikamoo shangazi. Marahaba binti yangu jamani. Umekuwa mkubwa hivyo. Hivi wewe ndo Tuma eh? Umekuwa karibu. Karibu sana. Umefika saa ngapi? Tumefika asubuhi. Mama jana alitutumia nauli tukapandishwa gari tukaja. Ah, sawa.
Ehe, wewe unataka nini kujikoni? Jiko nalitumia, nataka naandalie wanangu chai na chapati. Kwa hiyo sitaki usumbufu wowote na sitaki ugomvi na mtu.
Hivi wifi, umewaleta wanao hapa. Kakako analijua? Alafu mbona hukunipa taarifa? Hukunitaarifu kwa chochote kile. Kwa nini lakini wifi?
Nilijua tu lazima ikuwashe. Jamani, mbona unajisahau mapema hivyo?
Amekuja hapa Jeni, mdogo wako. Ulitupa taarifa? Amekuja hapa mama yako. Umetupa taarifa? Ehe, vipi kuhusu wanangu? Mbona unaumia sana roho mpaka unataka kulia? Nilijua tu wanangu wana haki ya kuja kwa mjomba wao. Upo hapa ni kwa mjomba wao, unajisahau kitu gani wewe?
Kwa mjomba wao? Na mimi ni nani? Mimi ni mke wa mjomba wao. Nahitaji kujua taarifa yao humu ndani. Alafu kuhusu ndugu zangu kuja, walitoa taarifa, hawakuja ghafla. Wewe ni kama nani uwachukua nao kutoka huko kijijini uwalete hapa bila kumpa mtu yoyote ile taarifa? Sidhani hata kama kaka yako analijua hili.
Ngenge, hivi wewe ushasema wapo kwa mjomba wao, unataka? Alafu usifikiri kwamba kila kitu mume wako atakushirikisha. Wewe mpigie simu muulize kama hana taarifa. Eh? Bibi limekushuka eh? Roho inakuuma eh? Kwa taarifa yako hawa wapo sana hapa unavyowaona, na ikiwezekana watasomea huko huko mjini. Wana haki au ni wanangu? Kwani umeambiwa usimzalie mumeo? Mpaka saizi ndo una mimba sijui ya miezi mingapi hapo. Zaa.
Kwa hiyo tumeamua kukomoana. Kisa mamangu amekuja na dadangu, imewauma sana. Haya, jazeni ukoo mzima kwenye hii nyumba sasa. Mkizani kwamba mnanikomoa mimi.